Serikali yawahimiza vijana nchini kutumia fursa ya mitandao katika shughuli za kupata kipato na sio kuitumia vibaya kwa lengo la kuleta mifarakano ndani ya jamii. Na katika michezo, wadau wa michezo nchini wampongeza Rais Samia kwa kuongeza chachu ya michuano ya CHAN 2024 kupitia hamasa yake ya goli la mama. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema kinacholetwa kwako na Mekisa Mwipiana. Tunaanza kusoma, nitakuletea taarifa ya habari lakini baadaye tutapata muda wa kuangalia yaliyojiri katika upande wa magazeti. Karibu sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan hapo jana usiku aliongoza harambee ya chama hicho ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 29 mwaka huu. Harambee hiyo imelenga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kusaidia kampeni ya chama hicho kwenye uchaguzi huo. Uamuzi wa kuandaa harambee hiyo umetokana na hamasa kubwa iliyojitokeza kwa wanachama wa CCM kutaka kuchangia kampeni ya chama hicho. Kufuatia hamasa hiyo, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi iliamua kuwashirikisha wanachama wa chama hicho katika uchangiaji huo.
Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wamechangia chama chetu kwenye shughuli hii muhimu, lakini hata wale waliotangulia kuchangia na watakaoendelea kuchangia, wote tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana nieleze chimbuko na msingi wa sisi kukutana hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba mwezi wa 5 tarehe 28 uliweka jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya pale Dodoma. Na utakumbuka mamia ya wana CCM waliandika ujumbe na barua kutaka washirikishwe katika ujenzi wa makao makuu ya chama chao, na waliomba waanze michango kwa njia za SMS, kwa njia za M-Pesa, kwa njia ya Tigo Pesa na kwa njia zingine zote ili waweze kuchangia. Na sisi tulikufikishia maombi hayo, tulikufikishia barua hizo, ukazitazama, lakini ukasema si vizuri tunakaribia kwenye uchaguzi tukafanya fundraising au harambee ya kuchangia ujenzi wa makao makuu peke yake. Ni vizuri tusubiri ili badala ya kufanya fundraising mbili ndani ya miezi mitatu tufanye fundraising moja ambayo itabeba shughuli ya uchaguzi, lakini vile vile itabeba shughuli zingine za kuendeleza chama chetu pamoja na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako ndiyo yaliyowasilishwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ikajadili na ikakubaliana kwamba ni kweli wana CCM wana haki ya kushirikishwa katika ujenzi wa chama chao, lakini pia wana haki ya kushiriki kikamilifu katika kutafuta rasilimali za kufanikisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni uamuzi wa kamati kuu tufanye shughuli hii baada ya kupokea maelezo yako yaliyoonyesha umuhimu wa shughuli ya leo.
Serikali imewahimiza vijana nchini kutumia fursa za mitandao katika shughuli za kupata kipato na sio kuitumia mitandao hiyo vibaya kwa lengo la kuleta mafarakano ndani ya jamii. Taarifa zaidi anayo mwanahabari wetu Kuringe Mongi.
Wito huo umetolewa hapa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Bi Zuhura Yunus Kaimu kwenye maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Vijana.
Serikali inaendelea kuwekeza katika miundombinu ya TEHAMA na kuhimiza uanzishaji wa vituo vya ubunifu ili kukuza vipaji vya vijana na kuunga mkono mapinduzi ya kidijitali. Ninatoa wito kwa vijana wote nchini kutumia maarifa, ujuzi na fursa zilizopo kwa bidii na nidhamu ili kujiletea maendeleo yako binafsi na kusaidia katika ustawi wa taifa letu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maendeleo ya vijana Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Suleiman Mvunye, akaweka wazi umuhimu wa vijana katika kutafuta fursa kwa njia halali, huku baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wakiwa na maoni kuhusu fursa kwa vijana.
Katika halmashauri zote nchini kupitia mapato ya ndani imetengwa 10% ambayo ni 442. 4% katika hizo ni kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana kuweza kupata mikopo ya kujiendeleza. Aidha, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunao mfuko wa maendeleo kwa vijana ambao vile vile unasaidia kutoa mikopo kwa vijana mbalimbali.
Wito wangu kubwa kwa vijana ni kufuata na kusikiliza fursa mbalimbali ambazo zipo zinatolewa. Kuna fursa mbalimbali ambazo zipo mitandaoni. Katika kutumia mitandao vizuri, ni vizuri sana katika kujaribu kutafuta taarifa ambazo ni rasmi.
Katika muda mfupi tumeshaweza kusaidia vijana kwa takriban fedha karibu bilioni 5.2 ambao ni vijana kampuni 61 za vijana ambao wameweza kuzalisha ajira zaidi ya 5,000, na vile vile lengo letu lilikuwa kwa ajili ya kuwawezesha waweze kupata mitaji mingine kutoka nje na kwa wadau mbalimbali.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Nyangokolwa pamoja na Malambo katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu ambao wanaunganishwa na mto Ngashanda wameondokana na changamoto ya kusombwa na maji nyakati za mvua baada ya serikali kujenga daraja kubwa lilogharimu shilingi bilioni 1.3. Aidani Muhando anatupa undani wa hii taarifa kutoka huko Simiyu.
Mwenge wa Uhuru umeingia katika halmashauri ya mji wa Bariadi hapa mkoani Simiyu, ambapo umezindua kuweka mawe ya msingi, kutembelea na kukagua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 15. Ukiwa ndani ya wilaya hii unafika katika daraja la mto Ngashanda na kuweka jiwe la msingi, ambapo hapa wananchi wanaeleza changamoto walizokuwa wakizipata hapo awali kabla ya uwepo wa daraja hili.
Mwandishi wa habari tunakushukuru sana, lakini tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan Suluhu. Tunapenda umpelekee salamu zetu watu wa Nyasosi, Ngashanda, Matare kwa kazi aliyotufanyia hapa. Kwa kweli hili daraja watu wamekufa sana, changamoto ilikuwa ni kubwa sana.
Kwa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali, leo hii mnaendelea kuzungumzia kwamba wananchi walikuwa wakipata shida sana, wa huku wanabaki kuwa huku na wa huku wanabaki kuwa huku, lakini Mheshimiwa Rais katika kuwawekea mazingira mazuri wananchi, leo hii daraja limejengwa katika viwango vilivyo bora na viwango vya hali ya juu. TARURA we!
Mradi huu umetekelezwa kwa awamu nne ambapo gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 317 imetumika kwa awamu zote nne na hadi sasa kiasi kilicholipwa ni shilingi bilioni 1 milioni 160.
Mwenge wa Uhuru unatembelea eneo ambalo linatumika kwa ufugaji nyuki na utunzaji wa mazingira katika halmashauri ya mji wa Bariadi, ambapo lengo lake ni kuwezesha wananchi kujipatia kipato, lakini pia udhibiti wa mmomonyoko wa udongo kwa upandaji miti yenye maua ambayo ni njia rafiki ya ufugaji nyuki.
Lakini pia tuendelee kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali za kimazingira kwa kuweza kuhifadhi mazingira yetu, lakini pia kuangalia leo hii wengi sasa wamekuwa wameacha kupikia kuni, ni kutokana na kampeni maalum ambayo Daktari Samia amekuja nayo, na ndio maana leo hii Tanzania tunaendelea kuelimishana juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa maana ya gesi katika maeneo yetu.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Aidan Mhando na hii ni Channel 10.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar imesema ni imani yake kuwa maafisa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuwa ni kichocheo kikuu cha kuhakikisha zoezi la uchaguzi linafanyika kwa amani na usalama na kila mtu akiamini uchaguzi ni wa uhuru na wa haki. Tupate taarifa zaidi.
Kauli ya Tume ya Uchaguzi imebainishwa na makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji Aziza Idi Suwedi, wakati akifungua mafunzo kwa maafisa wasimamizi wasaidizi wa majimbo ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Wasaidizi hao ni kutoka majimbo 50 ya uchaguzi ya Zanzibar.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni fursa muhimu ya kuimarisha misingi ya demokrasia, utawala bora na amani hapa Zanzibar. Ili kufanikisha hilo, tume inahitaji uchaguzi ulio huru, wa haki na unaoaminika kwa wananchi wote wa Zanzibar.
Jaji Aziza amesema mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo maafisa hao wasaidizi wa uchaguzi kufanya kazi zao kwa uweledi kwa kuzingatia miongozo na kanuni watakazopatiwa.
Ninawakumbusha kwamba uchaguzi si kazi ya mtu mmoja mmoja, bali ni kazi na juhudi za pamoja kati yenu, sisi kama Tume ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wa kisiasa, asasi za kiraia, viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla.
Akizungumzia kura mapema, mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Uchaguzi Zanzibar Thabit Idarus Faina amesema kura hiyo ipo kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018.
Tarehe 18 tutatoa ratiba nzima ya vipi kalenda ya uchaguzi itakavyokuwa, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hivi sasa sheria bado ni ile ile, sheria haijabadilishwa na ndio ambayo itakayotumika, sheria namba 4 ya mwaka 2018.
Tarehe 18 ya mwezi huu Tume ya Uchaguzi inatarajia kutangaza tarehe ya uteuzi na uchaguzi. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Raia wa Burundi 39 wakiwemo waliovamia pori la akiba la Mshinde na kuanzisha shughuli za kilimo wilayani Geita mkoani Geita wamekamatwa na idara ya uhamiaji katika mwendelezo wa operesheni zake za kuwasaka na kuwakamata wahamiaji wote. Mtazamaji, kumradhi. Raia wa Burundi 39 wakiwemo waliovamia pori la akiba la Mshinde na kuanzisha shughuli za kilimo wilayani Geita mkoani Geita wamekamatwa na idara ya uhamiaji katika mwendelezo wa operesheni zake za kuwasaka na kuwakamata wahamiaji wote walioingia nchini kinyume cha sheria. Mrisho Sadik anaarifu zaidi kutoka.
Idara ya uhamiaji mkoani Geita katika operesheni zake za kukabiliana na wimbi la raia wa kigeni wanaoingia nchini bila kufuata utaratibu imeendelea kuwa na mafanikio makubwa kutokana na idadi kubwa ya raia hususan wa Burundi kukamatwa na kurejeshwa makwao. Naibu afisa uhamiaji wa mkoa wa Geita, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Donald Limo, amesema raia waliokamatwa kwenye operesheni hiyo kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo pori la akiba la Nshinde ni 39, wanaume 24, wanawake watatu na watoto 12.
Na hawa wote wahamiaji haramu 39 walikamatwa katika pori la akiba linaitwa Mshinde, lakini pia wapo baadhi yao wamekamatwa katika stendi kuu ya mabasi ya mjini Geita, lakini pia katika kijiji cha Igati na maeneo mengine yanayozunguka pori la akiba la Mshinde.
Limo amesema katika operesheni hiyo wamewakamata Watanzania wawili, mmoja alikuwa amewapangisha baadhi ya raia hao na mwingine alikuwa akiwatumikisha kwenye shughuli za kilimo.
Nimesema hapo kuna Watanzania wawili, mmoja alikuwa amewapangisha kwenye nyumba yake, lakini mwingine alikuwa anawatumikisha. Sisi kila siku tunasema vibali vipo, waje hapa ofisini tutawapa vibali, kwa maana seasonal migrant pass ndio kibali kinachowahusu hao.
Sababu za raia hao kuvuka mipaka na kuingia nchini Tanzania ni kutafuta maisha bora kutokana na changamoto za kiuchumi na usalama kwenye nchi zao.
Tumeshaona leo tumekuja na mume wangu tukakuja kutafuta maisha. Maana sasa hivi baraka kweli imeisha, imeenda.
Na wiki nzima huku Geita. Kama jinsi mnavyotuona sisi kwetu hakuna namna, kwa hiyo inabidi tuingie huku Tanzania tukatafute maisha. Kwa Tanzania tunawapenda.
Operesheni hizi ambazo zinaendelea ni miongoni mwa kampeni muhimu Tanzania ya kuwakamata raia hawa na kuwarejesha kwenye mataifa yao. Kutoka hapa ofisi za uhamiaji mjini Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.
Serikali imeyataka mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs kutafuta mbinu mbadala za kujipatia rasilimali kwa njia zinazowezekana ndani ya nchi ili kuendana na mageuzi ya serikali za baadhi ya mataifa ambayo yamepunguza na kusitisha misaada na ufadhili kwa mashirika hayo, lengo likiwa ni kuyawezesha kuendelea kuwahudumia Watanzania. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Wito huo wa serikali kwa mashirika hayo umetolewa jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu, ikiwa ni mwendelezo wa kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, ambapo amesema hatua hiyo itayawezesha kuwa na uendelevu.
Inabidi tubadilike. NGO nyingi sasa hivi watu wengi wanaanzisha NGO wakijua kwamba au wakitegemea atatokea mfadhili. Kwa hiyo unaanzisha NGO ukitarajia atatokea mfadhili.
Itakuwa ni bahati nzuri akitokea mfadhili na anaendana na malengo yako. Anaweza akaja mfadhili akakutoa kwenye reli kwa sababu ana malengo yake, lakini anaweza sije mfadhili. Sasa malengo yako mazuri ndio yatapotea. So let's reinvent ourselves. Tuone namna gani kama sekta tunaweza tukaenda vizuri kwa mazingira haya.
CCBRT ni miongoni mwa NGOs ambazo tayari zimeanza kujipatia rasilimali kulingana na mazingira ya ndani ya nchi, ambapo afisa mtendaji mkuu wake Bi Brenda Msangi anaeleza namna walivyofanikiwa, huku mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ukihimiza marekebisho ya sera nchini.
Tunafuatilia mgonjwa wetu na kila mgonjwa tunajua amekaa kwa muda gani, na lengo letu ni kila miezi 6 tunaboresha ile safari. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ambayo tulijitengenezea misingi ili kubadilisha culture na mindset kutoka kuwa charitable kuwa a social enterprise.
Lazima tuangalie sasa sera zetu na sheria zetu zinaturuhusu vipi kufanya hivyo. Lazima turudi chini tukae kuanzia sera ya NGO, sheria kwa mfano za kodi. Sasa hivi tu hata hatuna hizo biashara, lakini bado sheria za kodi zinatusumbua.
Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Kongo linaeleza kuwa tayari limeanza kutekeleza mkakati wa uendelevu wa mashirika hayo ili kupunguza utegemezi kutoka nje.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kwa sasa yanaruhusiwa kufanya biashara ili mradi tu faida itakayopatikana kutokana na biashara hiyo isiyo ya kugawana.
Ni muhimu sana NGOs zifikirie out of the box, waangalie namna ambavyo NGOs kama NGO inaweza kutumia social enterprises kwa ajili ya kuingiza fedha ya kusaidia miradi yao.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Taasisi ya elimu ya watu wazima imetoa elimu ya kujikimu kiuchumi kwa maafisa usafirishaji na mamalishe ili kuhakikisha wanapanua wigo wa kujipatia kipato kwa kuzingatia usalama kazini, huku ikiwataka maafisa usafirishaji kuendesha kwa usalama vyombo vya moto ili kuepukana na changamoto ya vifo. Epimachus Apolinari huyu hapa anatupa undani wa hii taarifa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda amewataka maafisa usafirishaji kuhakikisha wanaendesha vyombo vya moto kwa umakini ili kuepukana na ajali za barabarani, huku mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima Philip Sanga akiwataka mamalishe kuzingatia elimu waliopewa ili kuepukana na hali ya umaskini.
Wapo baadhi ya wenzetu maafisa usafirishaji wanaendesha vyombo vya moto kule barabarani bila kufuata utaratibu, bila kufuata sheria, bila kujali afya zao. Naomba kupitia kikao hiki, kupitia mafunzo haya, tunapokwenda kule tukawe mabalozi wa kuendesha vyombo vya moto kwa kufuata taratibu, miongozo na sheria zote zinazotuongoza kule barabarani.
Akasema, na tunachokitambua, elimu itakayotupatia majawabu ya haraka ni elimu ya watu wazima. Haya ni maneno ya Nyerere. Akasema hatuna sababu ya kusubiri kuwaelimisha watoto ndipo walete majibu ya haya. Lazima tuanze na elimu ya watu wazima kwa sababu inaleta majibu ya mara moja. Kwa sababu gani? Mtu mzima anachopata sasa hivi anakitumia leo leo, hakisubiri kukitumia miaka 7 au 4 ijayo.
Mwenyekiti wa maafisa usafirishaji mkoa wa Mbeya ameishukuru taasisi ya elimu kwa kuwaletea mafunzo hayo na kuahidi kuwa wataenda kufanyia kazi ipasavyo, huku nao mamalishe wakaeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Najua kuna wezi, kuna wanaokodi wakina mama na wabaka, yani nyakati za usiku na mchana, vipo hivyo vitu, na nikienda kwenye vyombo vya habari mara nyingi wanasisitiza hilo, lakini nitajitahidi kwa sababu mgeni rasmi pia ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa jiji letu la Mbeya, na mimi nitajitahidi kuwa karibu na wewe ili niendelee kuja kuchukua vyovyote vile vya uzoefu na kuhakikisha nikabidhi askari walionyooka, ili sisi kwa pamoja tuwe tunashirikishana kuhakikisha Mbeya yetu inazidi kuwa salama.
Tunaenda kubadilika kwa sababu kila jambo lina wakati wake, na elimu tuliyoipata leo nafikiri tunaenda kuwa ni mashuhuda wazuri hata kwa wenzetu madereva bodaboda.
Kwa sisi tuliopata haya mafunzo tunaweza tukawa kielelezo kwa ajili ya kuwafundisha hata wengine ambao hawajaweza kufika kwenye huu mkutano.
Pia serikali ina haja ya kuenda hata sehemu zingine mbali kama vijijini huko, kwa sababu hawaelewi kabisa maana ya usafi na maana ya mazingira.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Wananchi wa kitongoji cha Manyata kilichopo kijiji cha Toronto wilayani Korogwe mkoani Tanga wameanza ujenzi wa shule shikizi kwenye eneo lao ili kuwanusuru watoto wao wanaolazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 10 kufuata shule, huku wakikumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya tembo, hali ambayo inapelekea baadhi yao kushindwa kuhudhuria shuleni kwa kuhofia usalama wao. Ernest Mbezi huyo hapa anao taarifa zaidi kutoka huko Korogwe.
Wakielezea changamoto hiyo, baadhi ya wananchi wa kitongoji hicho wamesema.
Tembo ni wengi, yani ni wengi kushinda hata binadamu tuliokuwa sisi huku. Tembo wanasumbua, watoto hawaendi shule kwa muda. Tuseme ina maana masomo yanawapita kwa sababu shule inatakiwa uingie saa 2 pale kutana na masomo ya mwanzo. Lakini unakuta mpaka saa 2 mtoto hapa anasubiri kwanza muda ufike ili tembo wale waondoke barabarani, wao ndio waende shule. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Watoto wetu sisi wanateseka, shule iko mbali, matembo yamejaa njiani, watoto yani sisi tukilala, watoto wakitoka wakienda shuleni, roho zetu sasa hazipo mpaka mtoto arudi.
Kero kubwa ni shule. Watoto wetu wanapata shida kwenda shule, shule ni mbali, njiani kuna tembo nyingi, kwa hiyo saa ingine watoto hawaendi shule kwa ajili ya tembo. Kwa hiyo tunaiomba serikali itupe msaada wa shule, watoto wetu wanapata shida.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Manyata Bwana Edward Angaso pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Toronto Bwana Hamis Sange wanaelezea hatua ambazo wameanza kuzichukua juu ya ujenzi wa shule hiyo shikizi, huku wakiomba serikali waunge mkono kwenye ujenzi wa shule hiyo.
Tumeamua si wananchi kukusanya nguvu yetu, kukusanya mawe na tofali tumeanza kununua kwa ajili ya kujenga shule yetu shikizi, kwa sababu watoto wetu sasa hivi unajua yamekuwa utoro kutokana na wanyama hawa wakali. Kwa hiyo tunaomba serikali atunge mkono kwa hili, kwa sababu watoto wetu sasa hivi hawasomi kutokana na umbali wa shule na wanyama hawa wakali imekuwa ni wasumbufu vibaya sana.
Kutoka Manyata mpaka shule ya msingi kijijini kilomita kama 10 na kuendelea, kama 15 hivi. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo sasa inafikia hatua watoto wanashindwa kwenda shule, wanashindwa, yaani saa nyingine tunaweza kuomba walimu wanatoa saa 6, ina maana masomo mengine wanakosa kwa sababu ili wawahi kurudi kwa ajili ya kukabiliana, kwa ajili ya kujikinga na hawa wanyama wakali.
Kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Mtazamaji, na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Wakati mashindano ya mpira wa miguu ya CHAN 2024 yakiendelea kutimua vumbi kwa ushirikiano wa nchi za Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, wadau wa michezo nchini wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia hamasa yake ya goli la mama ambalo limeongezea chachu ya upambanaji kwa wachezaji, huku wa Tanzania wakiaswa kumuunga mkono kwa kujitokeza kwa wingi katika viwanja kushangilia Stars na michezo ya mataifa shiriki. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Juma Mohamed.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mkurugenzi wa taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion Mohamed Haji kwanza amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele kutoa hamasa kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku akitumia nafasi hiyo kuwataka mashabiki kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kujitokeza kuishangilia Taifa Stars.
Amejaribu kuinyanyua michezo kwa sababu ya kuweza kuona hao wanawahamasisha Watanzania na sisi, kwa sababu yeye ndo namba moja Tanzania kwa upande wa michezo, na tunaona alikuwa ametoa ahadi na ahadi zake zinaonekana zinatekelezeka. Fedha ambayo ameitoa inazidi kuwahamasisha vijana kwa ajili ya kwenda kuonyesha kile kipaji, na unaona sasa hivi kwenye CHAN tumepata karibia ushindi kwa game zote tatu, na sio kwamba labda kubebwa bebwa, hapana. Unaona kabisa kwamba vijana walikuwa wanajitoa kwa jasho na damu. Sasa hii ni hamasa ya Mheshimiwa Rais. Tanzania tunamzawadia nini? Kumzawadia Mheshimiwa Rais ni kujaa kwenye viwanja, kuonyesha hamasa yake, kwa maana sisi imetugusa, kwenda kuonyesha ule utanzania wetu. Unaona majirani zetu sasa hivi wanajaza viwanja vizuri, inatuumiza kidogo sisi kama wadau wa michezo kuona kwamba kwa nini wenzetu wanajaza na nini, hata timu zingine za, si kwamba ni timu za Tanzania peke yake kucheza, ni kuonyesha ule Utayari wa kuona kwamba Tanzania sisi ni wana michezo na tunapenda michezo.
Katika hatua nyingine, ameeleza ushindani mkubwa uliopo katika mashindano ya netiboli ya Samia Netiboli Cup yanayoendelea kutimua vumbi mkoa wa Dar es Salaam, ambayo yameandaliwa na taasisi hiyo kwa ushirikiano na chama cha netiboli Tanzania CHANETA, pia akiweka wazi maandalizi kuelekea fainali ya mashindano ya mpira wa miguu ya Dr. Samia na Mwinyi Cup inayotarajiwa kupigwa tarehe 16 mwezi huu huko visiwani Zanzibar.
Sisi tuliyachukulia simple sana, lakini kwa kweli hizi timu sasa hivi zimekuwa na mwamko mkubwa sana. Ukifika pale kiwanjani Magomeni ambapo mashindano haya yanaendelea, unaona ile hamasa ya kutamani kutaka kuona nani ambaye anachukua ushindi na kutaka kuonyesha kwamba wameitendea haki jina la Mheshimiwa Rais. Inaenda kufanyika Kiwengwa kwenye uwanja ambao unaitwa Cairo Stadium. Ni uwanja wa kisasa na kwa kweli bado kwenda kuendeleza mazingira ya utalii, kuona kwamba utalii wa ndani tunaenda kufanya sisi wenyewe na watu wengine kuona. Mashindano haya ambayo tunaenda Zanzibar, tunaenda kufanya kitu surprise kabisa, kwenda kumuonyesha Daktari Hussein Mwinyi kwamba sisi tunakuja kuonyesha yale mazuri ambayo ameyafanya yeye, kwenda kuyaonyesha sisi kwa vitendo. Kwa sababu sasa hivi ukifika Zanzibar mzee, Zanzibar imetengenea, Zanzibar ni Ulaya.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Asante Juma Mohamed kwa habari hiyo ya michezo. Mtazamaji, tumekamilisha taarifa yetu ya habari hivi punde. Nitakusomea vichwa vya habari kwa baadhi ya magazeti yaliyotufikia asubuhi. Karibu sana.